Cheri, wewe ulimwambiaje mpenzi wako kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Oh, mimi nitamwambiaje mpenzi wangu kama anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Utamwambia hivi, lakini hii ni kwa wale ambao bado hawajafanya ngono na wapenzi wao. My friend, kama wewe umeshanjunjana na haujamwambia huyo mtu kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, itabidi tukutafutie darasa lako. Hii ni kwa wale ambao hawajafanya chochote, okay? Unamshika hivi, kwa sababu mimi ndivyo nilivyosema hivi. Waviu tunapenda sana kutia huruma. Usitie huruma, sawa? As long as unajiamini na kile unachokizungumza. Mimi nilimwambia hivi Elton, mimi hapa ni mviu, mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kama unataka mahusiano, unatakiwa kujua una date na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. As simple as that. Sawa? Ungekuwa mtu mbaya usingemwambia. Okay? Akisema sawa, mnaendelea. Akikwambia sikutaki kwa sababu unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mwambie sawa, kajisikia vibaya kwenu. Nawapenda sana, stay safe and bye bye. As simple as that. Ndio hivyo.